Mtoto kapendeza jamani. Hebu mpeni hongera zake jamani.
Amependeza sana. Karibuni wageni wetu, mkae tupate vinywaji kidogo.
Ah, mimi usiku kaa. Bado anafanya.
Leo
Leta mama.
yapo nataka wewe.
Ah, acha mambo yako bwana nichanganya. Au nianza kupiga kinywaji kwanza.
Ndio ulichokifuata.
Okay.
Karibuni wageni waalikwa, mabibi na mabwana.
Ndio.
Leo ni sherehe ya mtoto wetu Keti kutimiza miaka 10. Baba wa familia hii ametualika tujumuike nao kwa chakula cha mchana. Karibuni sana, mjisikie mpo nyumbani.
Ashwa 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 ashwa. Onyesheni furaha jamani.
Keti, tunaomba usimame, wageni wengine wakutambue. Jamani, huyu ndo mtoto Keti aliotukutanisha hapa mchana huu wa leo. Okay. Tunaomba kuna wageni wengine waliko mfahamu baba wa familia hii. Baba, tunaomba uwasalimie wageni wetu.
Jamani, karibuni sana. Mimi nawashukuru kwa kweli kwa sababu leo ni siku muhimu ya mwanangu Keti. Kwa hiyo nimefurahi tumejumuika wote. Karibuni sana.
Asante.
Baba, tunakupa hongera sana kama nilivyosema kwamba umefyatua kweli kweli. Kabisa. Jamani wenye hivyo jinyonge. Mzee, una haki ya kufuga hata mbwa. Unaona hizo senyenge hazitoshi kweli. Wata penya penya tu. Ile michongo hata ukuta utakiwa uongeze ongeze hata kidogo hata viumbwa mbwa kidogo. Hatari. Ah, kwa kweli.
Yaani wewe una maneno, usingezaliwa watu wangekufa.
Hapana. Lakini usimeona. Usimeona? Okay.
Kwetu ndo tulivyo. Tangu natoka kule nakwambia twende kwenye kijipato cha nyumbani kwetu. Ndo tulivyo yani.
Na ndio maana nimejiandaa. Nimejiandaa vya kutosha.
Okay. Tunamuomba kaka ambaye anamwakilisha mama. Kwa bahati mbaya mama ana dharura ya kikazi. Kwa hiyo amemtuma mdogo wake aje amwakilishe.
Kaka.
Usijali, nipo hapa. Mama yupo kazini, sawa?
Sasa mbona amenuna jamani?
Tupo wote mpaka jioni, sawa?
Keti.
Nitakuwepo hapa, tutakaa wote, sawa? Ah, cheka kidogo basi.
Usinune, sawa eh?
Kaka mama. Mama anaenda kazini.
Basi usijali, sawa?
Ah, Keti bwana.
Unajua niongee kitu kimoja. Kwani mama kaenda kazini, si ndio hivyo?
Yaani mama ni dokta kama mnavyojua, kuna dharura ya mtu operation.
Lakini
Kwa hiyo ameomba sana, hata yeye mwenyewe nadhani hana raha, ila ni kazi tu. Ndio maana akamtuma mjomba hapa aje ale keki kwa niaba yake. Jamani, mbona wageni waliko wote mmepoza na nyie kama kumkosa mama mwenye nyumba? Tupo mimi shangazi. MC vipi?
mimi kwa kweli na pia nahuzunika. Nimekaa hapa na basi pozi imekata. Lakini si mbaya sana. Keti. Hebu samahani kwanza.
Upo sawa jamani.
Keti. Jamani Keti, utakula keki. Mama, keki si tumekuandalia wewe jamani. Usije basi.
Basi, atakuja baadaye, sawa?
Anakuja mtoto mwanangu Keti.
Keti.
Mama anakuja. Kaa hapo ukate keki tule, na baadaye akija naye utamlisha keki itakayobaki.
Atakuja baadaye, sawa? Atakuja baadaye.
Umesikia?
Sawa.
Si ndio mtoto mzuri?
Sawa.
Ah.
Si nipo hapa.
Mjomba amekuja kwa ajili ya mama. Una maana anko aondoke?
Basi, basi.
Anko aondoke? Ah. Jamani, dada wa Keti. Huyu ni dada yake na Keti. Makofi jamani. Ah, dada mbona dada umeishiwa tozi. Eh?
Lakini niongee kitu kimoja. Lakini uko vipi? No, kampoze poze kidogo jamani. Jinsi tunavyotoka kwa jamani, eh? Ajisikie furaha. Keti. Keti. Ah, Keti. Mbona tunyima furaha wenzako jamani?
Basi.
Ah.
Anko sikaja kwa niaba ya mama, mtoto mzuri mwanangu.
Nipo mimi, tutakuwepo mpaka jioni, sawa? Usijali, sawa?
Wageni waalikwa jamani, vinywaji tugongeni cheers.
Atakuja, atakuja.
Keti, shika soda ugonge cheers na wageni wamekuja kwa ajili yako. Unalia nini mwanangu? Leo siku yako ya kuzaliwa eh? Gongeni cheers tufurahi.
Nakataka. Eh? Akae sawa ili tukate keki tulishane.
Mchekeshe.
Yaani mpaka akisha acheke, mimi nataka acheke mpaka aanguke.
Yaani mchekeshe tu. Keti bana.
Una kipaji mpaka amecheka.
Keti bana.
Okay.
Umeona mzee?
Ameona nini? Hebu sogea sogea hapo, njoo huku.
Ah, bwana.
Rudi hapa.
Mimi si nilikwambia.
Okay. Keti mtoto wangu, tunaomba uzime mishumaa ili uweze kukata keki na kutulisha. Happy birthday to you.
To you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Katie. Happy birthday to you. Ah, jamani, hata mbwembwe jamani. Mtoto na utani huyu.
Samahani jamani, nakuja sasa hivi. Halo?
Uko wapi? Sasa unakuja saa ngapi jamani? Mpaka muda huu mimi niko nakusubiri. Sasa unakuja uko wapi?
Nakuja, nipo hapa kona, nakuja sasa hivi. Kuna zawadi nilikuwa nakupa.
Kama unajua unachelewa basi niambie, mimi niondoke zangu.
Usijali mpenzi wangu, nafika muda huu.
Muda wote unasema unakuja mpaka sasa hivi hujafika. Mimi niko bored afu unaniambia unakuja kweli?
Mbona kaka kama anachelewa eh?
Sana.
Mimi nadhani akamwangalie. Nenda akamwangalie tu, pengine ana tatizo.
Kweli, alitoka aondoke.
Bora kwanza mngeendelea, mimi ngoja kwanza nimwangalie mara moja.
Nenda akamwangalie.
Sasa.
Keti mwanangu. Usinune, sawa eh?
Kagifti. Kagifti. Kagifti.
Vipi, yupo nje?
Sijamuona.
Sasa hapa nani keki?
Keti.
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 Na soda.
Jamani, mimi kwa vile kaka ameondoka na mwanangu anaonekana kidogo amenuna, usinune Keti, sawa eh?
Sana.
Tutachofanya, tutatoka sasa hivi tunakwenda out kwa ajili ya dinner katika hoteli ile.
Wow.
Unakumbuka mwanangu ile hoteli au umeisahau? Tunaenda pale Itumbi, sawa eh? Usinune basi. Jamani,
Kuna mabembea. Si kuna mabembea pale? Pana mabembea, kuna swimming, mtaogelea.
Sawa mwanangu.
Eh?
Ndugu yako. Gari hapana, sio ndugu yangu mwenyewe nimekuta tu kumi kashi na kashi. Gari la mzuka limekimbia, alishakimbia.
Eh bwana, namba gani nayo, namba gani? Namba gani mnajua?
Sijui. Ah, bwana, gari imekimbia kwa sababu ya albino, ndio maana gari imekimbia.
Polisi
huyu jamani, kazimia inabidi apewe msaada.
Watu wasubiri basi polisi. Wasubiri polisi bwana.
Tuwasubirie wa nini?
Mpaka polisi waje. Dada, una kitenge humo.
Angalia, angalia.
Kitenge dada, kitenge hauna dada.
Wasubiri polisi bwana.
Tuwasubirie wa nini? Mpaka polisi waje. Dada, una kitenge humo.
Angalia, angalia.
Kitenge dada, kitenge hauna dada. Dada,
Ndio.
Gari imekimbia. Gari imekimbia. Dereva kakimbia, dereva kakimbia, kutoka kule kakimbia, dereva kakimbia.
Hewa kidogo jamani, hewa kidogo jamani, kidogo. Bebeni jamani, bebeni.
Wapigie mtoto huo.
Kaka vitu vyako, kaka vitu vyako.
Pekee hapo hapo ishatoka hiyo.
Kaka, mwanao.
Hapana, sio mwanangu. Nimekuta tu kwenye ajali.
Basi kaka, samahani, nenda tu hivi uandike maelezo pale reception.
Ndio.
Afu mgonjwa wako hana shida sana, tutamshughulikia, usijali.
Sawa.
Hana shida.
Nashukuru.
Dr. Jeremana?
Yes, doctor.
Kuna emergency hapa kidogo. Saidia.
Okay, basi subiria niende nikachukue vifaa tu faster faster.
Okay.
Samahani, naomba niazime simu yako mara moja.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable. Try again later.
Hadogo pumbavu.
Dada vipi? Eh? Hii barabara. Dada uwe makini unapokuwa unavuka barabara, sawa?
Sawa. Umeelewa eh?
Tunika. Wewe una kitu. Umechanganywa. Tatizo lako nini?
Tena. Na huku nako kuna noma. Huko ni kwa sielewi.
Wapi? Mbona kuna matatizo sana, kuna nini?
Sikilizeni kwanza. Ingieni kwenye gari, huyo hajaumia.
Hapana.
Eh?
Mbona Gift yule pale?
Nani?
Gift yule pale. Sio mwana.
Gift. Umekuwaje? Eh?
Shift.
Watoto na watoto.
Sasa Gift chizi tu. Ndio nini sasa? Kwa wewe umekuwa mlezi wa watoto, si ndio? Kwanza umetuharibia birthday yetu, haijaenda vizuri.
Gift.
Hivyo ndio unalea watoto, si ndio hivyo?
Gift.
Na wewe nini Gift unamjua? Sasa tulimkosa na gari kule huyo.
Ngoja kwanza senator.
Mbona na adabu shikana shikana unasema ngoja.
Ngoja ngoja ngoja.
We Gift.
Gift, hebu ngoja. Unajua si hatuelewi hapa.
Watu kosea adabu hapa.
Sasa unaenda wapi? Gift.
Gift.
Mbavu unajua.
Unaitwa nani? Grace. Oh, nimekuletea zawadi kidogo.
Sawa. Sorry, nimepata tatizo kidogo.
Wow. Wow.
Surprise.
Gift mtata, ndio maana kukimbia pale.
Ndio maana akakimbia nyumbani.
Ah, I say.
Karibuni bwana.
Sasa mbona hospitali?
See, siku ya leo ilikuwa ndefu sana. Nilipotoka pale nilikuwa na mwai mpenzi wangu. Samahani pia kama nitakuwa nimewaharibia birthday.
Hapana, wala
Wala hamna shida.
Sasa mbona tuna mgonjwa hapa kitandani, imekuwaje?
Huyu ndo mgonjwa ambaye nimemkuta njiani, alikuwa amegongwa na gari, ameumia vibaya sana mkononi na mguuni.
Ah, jamani jamani. Kwa hiyo imekuwaje tena?
Jambo.
Au simshike hapo.
Jambo.
Pole. Pole. Anaitwa nani hivi?
Naitwa Grace.
Pole sana Grace.
Grace, unajisikia? Jamani, hongereni, mgonjwa anaendelea vizuri sasa hivi, ya jambo. Mnaweza pia mkaondoka naye.
Da, jamani.
Daktari, nashukuru sana.
Basi itakuwa vizuri.
Tunashukuru sana.
Watu hawana huruma jamani.
Kuna malipo yoyote yanahitajika pengine au yapo?
Malipo yapo. Pale reception pale watawapa maelekezo kwa nani na kadi na matumizi yake, mtalipa kila kitu pale, mtakuja pale reception.
Sawa daktari.
Sasa
Nashukuru sana.
Sawa. Karibuni. Sana.
Kazuri.
Sana.
Grace.
Grace.
Hili ni ua alionipa mpenzi wangu ambaye nimpendaye. Na wewe ni mmojawapo wa watu ambao ninaowapenda.
Grace. Pole.
Nimerusha uwangani, sijui nitamkuta nani, nikikufika ndo my Valentine. I love you so.
Nimerusha uangani, sijui litamkuta nani, nikikukuta ndo my Valentine. I love you so much.
You are my Valentine, wings of my heart, one of my life.
Valentine, oh,
I love you so. You are my Valentine, wings of my heart, one of my life.
Valentine,
I love you so.
But ini, this come from inside of my heart. Zimebarikiwa ardhi na mbingu, heshima tele zinde kwa Mungu. Mkononi nimebeba ua langu na kukabidhi kama Valentine wangu.
Tukianzia na nyumbani, mtaa paka shuleni, iwe familia moja ikubalike hadi mbinguni. Itampendeza Mungu tukijumuika pamoja, tusikae kwa mafungu, tutazame nia moja. Tengeneza njia kuelekea mafanikio, mwenye kibaba na mia kumsikia mwenye kilio. Hii siwe leo tomorrow na mtondogo Afrika tuwe pamoja, Malawi, Sudani mpo.
You are my Valentine,
wings of my heart, one of my life. I love you so.
Love you so
You are my Valentine, wings of my heart, one of my life. I love you so.
Love you so
Nimerusha uwangani, sijui nitamkuta nani, nikikufika ndo my Valentine. I love you so.
Nimerusha uangani, sijui litamkuta nani, nikikukuta ndo my Valentine. I love you so much.
You are my Valentine, wings of my heart, one of my life.
Valentine,
I love you so. You are my Valentine, wings of my heart, one of my life.
Valentine,
I love you so.
But ini, this come from inside of my heart. Zimebarikiwa ardhi na mbingu, heshima tele zinde kwa Mungu. Mkononi nimebeba ua langu na kukabidhi kama Valentine wangu.
Tukianzia na nyumbani, mtaa paka shuleni, iwe familia moja ikubalike hadi mbinguni. Itampendeza Mungu tukijumuika pamoja, tusikae kwa mafungu, tutazame nia moja.